Wakati serikali ikiendelea kutatua changamoto ya maji kwa kuweza kuchimba visima hasa katika maeneo mbalimbali, na wilaya ya Micheweni ni mnufaika mkubwa wa visima hivyo ambavyo vimeendelea kuchimbwa hasa maeneo ya Kilonjo. Pale ukifika unaona shughuli ambazo zimekuwa zikiendelea. Licha ya hivyo, wadau mbalimbali wameonekana kuchangia pakubwa, na mbunge wa jimbo la WINGWI Omari Issa Kombo mapema leo amekabidhi mipira ya maji ambayo itahakikisha inatatua changamoto katika mtaa wa Chokaningayo ili kuhakikisha hii anatimiza ahadi ile aliyoahidi wakati akikabidhi vifaa vya ujenzi katika madrasa iliyopo maeneo hayo. Sisi tunasema UGA TV, furaha yako.
Ya mkutano wetu huu ni mwendelezo wa utekelezaji wa ahadi zangu kwenu. Mtakumbuka katika nyakati tofauti, ikiwemo nyakati za kampeni, baada ya kampeni, katika kijiji cha Chokaningayo nilielezwa changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto ikiwemo hii ya maji. Nyingine tayari tumeshaanza kuzitekeleza, nyingine ndio leo tumekuja kwa ajili ya kutekeleza ahadi hizo. Siku nakabidhi vifaa kwa ajili ya uendelezaji wa ujenzi wa madrasa, nilielezwa kwamba katika kijiji hichi bado kuna changamoto ya maji. Nikiwa mbele ya mwenyekiti wangu wa wilaya, niliahidi kwamba jambo hilo nitalipatia ufumbuzi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, leo tumekuja hapa kutekeleza ahadi hiyo. Binafsi ni furaha sana kwangu na najisikia faraja kuona kwamba leo nakamilisha ahadi ambazo nimeiweka. Kwani Waswahili wanasema kwamba muungwana, ada ya mja hunena, muungwana ni vitendo, na ahadi vile vile ni deni. Kwa hiyo leo najisikia faraja kuona kwamba hii ni ahadi nyingine ambayo nakuja kuitekeleza katika kijiji hichi. Mnieleza kwamba kuna changamoto ya maji ambapo kwa sasa katika kijiji cha Chokaningayo maeneo mengi yana changamoto ya ukosefu wa maji, jambo ambalo linapelekea mama zetu kutumia muda mrefu kufuata huduma hii ya maji. Na kama tunavyofahamu kwamba huduma ya maji ni huduma muhimu sana kwa kila kiumbe, si kwa binadamu tu, kwa kila kiumbe. Kwa hiyo kwa kuona umuhimu na uzito wa jambo hilo, nikaona kwamba ipo haja ya jambo hili kulitafutia namna ya kulitatua kwa haraka sana. Lakini wazee wangu, kama alivyosema Mheshimiwa Diwani na wenzangu wengine waliotangulia, kwamba leo nimekuja na mwenyekiti wa wilaya kwa sababu wakati naahidi alikuwepo, na hawa ndio ambao wanatupa maelekezo. Kwa hiyo nimemchukua kama mgeni rasmi ili aje ashuhudie kwamba ile ahadi niliyoiweka leo naitekeleza. Lakini kabla sijampisha yeye, wazee wangu, naomba na mimi niungane na mwenzangu aliyepita kuzungumzia jambo muhimu ambalo sote tunafahamu kwamba tarehe 23 ya mwezi huu tunakabiliwa na zoezi la kitaifa, nalo ni zoezi la sensa, ambalo zoezi hili linafanyika kila baada ya miaka 10, ambapo kwa mwaka huu zoezi hili litafanyika tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2022. Wazee wangu, mwenzangu alieleza juu ya umuhimu na athari za kutojitokeza au kutotoa taarifa sahihi katika zoezi hili. Na naomba nichukue nafasi hii niwaambie wenzangu juu ya athari ambayo imetukumba sisi wananchi wa jimbo la WINGWI kutokana na matokeo ya sensa ya mwaka 2012. Mimi nikiwa kama mbunge wa jimbo hili, mtafahamu wananchi kwamba serikali inagawanya fedha kwa kila jimbo la Tanzania. Fedha hizi zinagawanywa kulingana na vigezo. Miongoni mwa kigezo kinachotumika ni idadi ya watu. Si kwamba mnagawanyiwa sawa, hapana. Kila jimbo linatofautiana na jimbo jingine, lakini miongoni mwa kigezo ni idadi ya watu. Wananchi wa jimbo la WINGWI tumekuwa waathirika wakubwa sana kutokana na mgawanyo wa fedha kuwa kidogo. Ndani ya majimbo 50 yaliyopo Zanzibar, katika jimbo la WINGWI, katika jimbo linalopata fedha kidogo ni sisi jimbo la WINGWI. Wenzetu wanapata milioni 70, milioni 50, 45, 30, lakini sisi jimbo la WINGWI tunapata milioni 20 haizidi.
Jambo ambalo barua tunazipokea wakati wa kikao cha kupitisha miradi, zinakuja barua za wananchi wanazoomba miradi zaidi ya milioni 200.
Hapa kwa kukabidhi vifaa mbalimbali tulivyoahidi wakati tukiomba kura, lakini na hii ni mara tatu tunakuja tena hapa kwa kukabidhi ile ahadi aliyotoa Mheshimiwa mbunge. Kama mwenyewe alivyosema, muungwana ni vitendo. Kwa hiyo na yeye katimiza ahadi yake. Huu ndio uungwana. Wananchi wenzangu wa kijiji cha Chokaningayo, kwanza tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye anayetuwezesha haya yote kufanyika hapa. Lakini pili, tuwashukuruni na tuwapongezeni marais wetu wote wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini na Rais wa Zanzibar, kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kasi ya ajabu. Haijawahi kutokea. Chama cha Mapinduzi kupitia serikali zake zote mbili zinatekeleza kwa vitendo ahadi zote, kuanzia viongozi wa juu lakini mpaka viongozi wa ngazi za chini. Hili sote ni mashahidi, hili sote tunaliona, wala si la kuambiwa, bali ni la kuliona sote, na sote watu waona. Ni kweli si kweli? Ndugu wananchi wenzangu, leo tupo Chokaningayo kukabidhi vifaa vya maji, lakini ni wajibu wetu sote kuwa walinzi wa vifaa hivi, kwa sababu wapo wachache ambao ni waharibifu, hawezi kuongokewa ni watu wote, wapo na waharibifu. Kwa hiyo hujitokeza mtu maksudi kutizama au kuangalia kisu chake, vipi kisu changu chapata, akaenda akaukata ule mpira. Kwa hiyo pale haikomoi serikali, anaotukomoa ni sisi, kwa sababu yale maji tunaotumia ni sisi. Kwa maana hiyo, naomba sote tuwe ni walinzi wa hivi vifaa. Wenzangu walisema mengi, na mimi hata nikisema nitarudia, ni hayo hayo. Cha umuhimu tuwaungeni mkono viongozi wetu, tuwe nao bega kwa bega ili kuleta maendeleo. Mambo ya chuki na nini yamepitwa na wakati. Sote sisi ni ndugu na sote ni jamii moja, sote tunahitaji maendeleo. Tunapokaa kwa chuki, maendeleo hayaji, lakini tukipendana basi maendeleo yatakuja tena kwa haraka mno, kwa sababu unachosahau wewe, mimi nitakikumbuka, nitamkumbusha mwenzangu, jamani, hapa tuliahidiwa kitu fulani, hapa tulisema kitu fulani, lakini hapa tufanyeni hivi ili tupate nini? Tupate maendeleo. Lakini hapa serikali bado haijafikia, lakini tuanzisheni. Kwa mfano tunataka nini? Dispensary na sie iwepo hapa karibu. Hebu tuanzisheni kwa sie wenyewe jamii, tuanzisheni kuchangisha kitu kidogo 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 kidogo, baadaye tupige foundation, alafu pale serikali itaona kama wanachokaningayo wahitaji nini, dispensary, na wenyewe wao tayari washaonesha mwelekeo.
Swala zima la sensa ya watu na makazi. Kama tujuavyo kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 kutakuwa na zoezi la ukusanyaji wa watu. Kwa hiyo tunahimizana, hili jambo ni jambo la kitaifa na serikali imewekeza nguvu kubwa ili kutaka kujua wananchi wake kwa idadi na kwa hali zao. Faida ya hili ni kwamba serikali inatumia takwimu hizi kwa ajili ya kupanga mipango ya kimaendeleo. Kwa hiyo tusipokubali kuhesabiwa, maana yake tumekubali kusahauliwa, na ukisahauliwa maana yake kila kitu ndio kimeharibika. Kwa hiyo tujitahidi kwa kadri tuwezavyo, tusije tukaficha taarifa yoyote ile ambayo inahitajika kutolewa kwa maslahi yetu. Tukikataa kuhesabiwa kuna athari nyingi. Hata mfuko wa mheshimiwa mbunge unategemea idadi ya watu.
Kuna wenzetu ndani ya Pemba hii wanapata zaidi ya milioni 30 kwenda mbele. Lakini sisi jimbo la Wingwi kwa sababu ya idadi ndogo ya watu, na si ndogo kwa maana ya udogo, lakini uhalisia wake kulingana na sensa ya iliyopita. Kwa hiyo athari yake inaendelea kutafuna kwa miaka 10. Na tukikosea hapa, basi athari ya zoezi hili la sensa itaendelea kututafuna tena kwa miaka 10 ijayo. Kwa hiyo tujitokezeni, na tunapojitokeza basi hata zile fedha za mfuko wa mbunge nazo zinaongezeka. Kwa hiyo miradi mingi itaweza kutekelezwa na faida nyingine nyingi. Kuna mambo mengi ambayo ni muhimu. Kwa hiyo nawanasihi wananchi wenzangu, hili jambo tulipe umuhimu unaostahili. Tusije tukawa na kasumba zilizopita. Wenzetu watahesabiwa na takwimu zao zitapatikana. Sasa sisi tukisema kwamba twajeokotwa, basi itakuwa tumejiokota wenyewe.